Wakati wa mvua unanyesha, unakuwa na maji mingi, lakini wakati wa kama hivi tayari maji yamekauka kabisa. Sasa ni kama huu mto ni kama korongo na hatuna maji ya kutosha. So wakati mwingine unatarajia kulima shamba, umekodi shamba, unatarajia ulime kwa wakati yaani upate kitu, lakini unakuta kwa sababu ya maji saa ingine chakula kinakauka. Haya, madawa ndio hayo, kuna ile unalimiwa, kuna ile sasa, yani hii ndio changamoto kubwa. Alafu hapa sehemu tuko ni sehemu ya forest, tumbili pia tuko na shida pia. Saa ingine mnalima tumbili wanakuja wanakula. Hizo ndio moja wapo ya changamoto ambayo kubwa tunakutana nazo. Alafu na pia soko. Saa ingine sasa kama hivi tumelima sasa, si kama nimesema tumelima tomato, nimelima tomato. Nitarajia ni kama nitauza tomato kilo shilingi 100, shilingi 80, 60. Lakini sasa tomato imeshuka kabisa. Tulilima wakati wa msimu wa mvua. Msimu wa mvua kuna shida sana kwa sababu ya madawa na hizi manyasi. Lakini tunakuta kwamba nyakati kama hizi tayari tumekuta bei imeshinda chini. Umelima, umepalilia, umeweka fertilizer, umeweka madawa mingi, lakini tomato sasa imefika 40. Unaona, hiyo ndio changamoto. Haya, mahindi vile tumelima, wengine tumelima mahindi, sasa inabidi tuweke maji, lakini hiyo maji nayo hakuna, ni shida. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, ambayo tulikuwa tunaomba tu kama inawezekana, yani serikali inaweza kutukumbuka itusaidie kwanza, hasa upande wa maji. Hivi vitu vingine vingine labda tunaweza ng'ang'ana, lakini hii sehemu ya maji ni changamoto kubwa sana kwetu sisi wakulima hapa Voi.
Na tukajaribu kupigwa picha na wakubwa waliokuja hapa ninio wa kilimo, walikuja waziri, lakini tangu wakati huo nafikiri kama miezi 6 imepita mpaka sasa hatujapata chochote, hatujapata huo msaada. Maana tukafikiri labda tutaletewa mbegu ama mbolea, labda tusaidie na madawa, lakini hakuna kitu alitusaidia nacho. Alafu sasa changamoto iliyokuwa hapa kama vile naweza kusema maji ndio ute wa mgongo wa upande wa kilimo, na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo sana hapa hapa.
Watuweke hiyo damu, watushikie maji yani ya ku at least wakati mvua inanyesha maji yaingie kwa hiyo damu, wakati mvua imeenda hiyo damu tusaidie. Maanake changamoto kubwa hapa ni maji tu ndio inatusumbua hapa, hailipi kwa sababu madawa yako juu, ninio hizo seeds zenyewe tunauzia juu, na hata ukilima haupati faida yote, unapata tu labda ni kitu kidogo sana tunapata katika hii ukulima.